Pacha wako hapo, mwenyekiti wetu wa Chiombati pamoja na viongozi wa kata jirani zote. Kipekee ndugu zangu wenyevitii wa vijiji mlioshinda kwa kishindo, pamoja na walioshinda wenyekiti wa vitongoji wote, wana CCM wenzangu na wasio wana CCM lakini wapenzi wa CCM. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, tulipiga dozi pale, tulipiga dozi tukiwa kwenye mkutano wa kufunga, si ndio jamani?
Ndio.
Mimi niwapongeze nyinyi na kuwashukuru kutoka dhati ya moyo wangu. Sikuwa na waelewaelewa, mnaniambia hawa jamaa sasa zao zimefika. Sikuwa na waelewaelewa, sasa nimewaelewa. Naipanga sasa nimewaelewa sana tu.
Kweli?
Naipanga wote shikamoo, wewe mkubwa uwe mdogo, itikia tu. Naipanga shikamoo. Mwenyekiti, nikupongeze wote wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia zoezi hili vizuri, hongereni sana. Lakini wana CCM nyinyi ni wajanja sana. Nyinyi ni wajanja sana. Tulikwenda tukajiweka kwenye kona kimaendeleo kwa muda mrefu. Sasa mmetoa salamu. Mwenda wazimu sasa, hata huyo aliyebaki mwenyekiti, wala tusihuzunike. Atacheza na nani sasa? Atacheza na nani? Wakati mwingine hata begi lako mwenyewe unaweza ukasema ninaweka sandals kwenye begi na kwenda kuvaa mbele, si unazisahau? Sasa yule kibaka tulisahau, tumesahau. CCM oye! Na hii ni salamu mzuri wana CCM wenzangu kwamba mwakani hawana chao. Na mimi ni waahidi kwenye hii mitaa na vitongoji vyetu vyote na vijiji, ziara ya mara kwa mara, iwe usiku iwe mchana. Hawa wauni walisema uongo kwa muda mrefu sana, na walitumia huku kama ngome yao huku. Wana Naipanga shikamoni tena, mimi naona hazitoshi. CCM oye! Wakati nakuja kufunga kampeni hapa, mimi na wenzangu tulisema lazima tutoe macho yote kwa ajili ya Naipanga. Kumbe wenzetu mlishajiandaa mapema na mizigo ya kubebea makopo ya chizi mlishaandaa mapema. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti, kabla sijaendelea, naomba wana Naipanga mpokee salamu za mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Nachingwea, Mwalimu Nambole, anawasalimia sana. Lakini pili, mpokee salamu za katibu wetu wa chama na kamati ya siasa wilaya ya Nachingwea, wanawasalimia, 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 lakini kikubwa wanapongeza sana sana sana. Lakini kuna dada zangu hapa, waheshimiwa madiwani wawili wa viti maalum, wananisaidia nikiwa Dodoma, wanapiga piga macho kwenye kata zetu hizi. Yuko Mheshimiwa Rehema Chande anawasalimia sana, lakini yuko Mheshimiwa Halima naye anawasalimia sana. Walipaswa kuwa na mimi hapa, lakini yako mengine yanaendelea kusherehekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Naamini mmezipokea, mmezipokea, mmezipokea. Naipanga oye! Kubwa ni moja, kazi yetu moja kubwa iliyobaki ni kueleza utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Chizi hata akibaki mmoja bado ana nguvu za shetani, anazunguka zunguka. Tukikaa kimya, wahuni hao wataendelea kuzunguka zunguka. Yaani sisi tusilale mpaka tone la Na mimi nimelazimika tu kusema habari za machizi kwa sababu wasaidizi wangu hawa na wenyewe wamesema sema. Sasa nikasema kama hujasema wewe mkuu wa msafara unaweza kusema huyu anapenda yale machizi ni. Mimi nilisema leo nakuja kusherehekea ushindi tu, wala sio siku ya kusema sema habari ya machizi. Lakini kwa sababu yamesemwa na ili wajue kwamba hatuna mpango nao, nimesema na mimi niseme kidogo. Sawa jamani? Salamu. Mbunge wa jimbo la Nachingwea yuko kazini. CCM iko kazini. Risala nimeipokea na mmeniambia nyinyi ni watu wema sana, hamtaki matatizo matatizo mengi, mkasema tu mtupie mzigo wa jambo moja tu la shule ya msingi Nagaga. Msichokijua babu wa mbunge wa jimbo la Nachingwea amezikwa Nagaga, mzee Aaron Chinguile Mahindi. Tutahakikisha tunajenga shule Nagaga. Mimi niwaombe, na mmeona hapa mwenyekiti nilimwita pale, tulikuwa tunateta kidogo, nilikuwa namwambia ndugu yangu, eneo hilo tunalo, lakini taarifa za kitaalamu hazitoshi. Tuna eka 4. Sawa jamani? Ni lazima ifike kuanzia eka 8 na kuendelea. Yaani mimi ingekuwa hizo eka 8 na kuendelea zipo, leo ningesema hapa namwaga mifuko mingapi ya sementi pale. Sasa mwenyekiti, shughulika nalo hilo. Na nikuombe iwe kazi yako ya kwanza muhimu kuwaonyesha hawa watu na wale wahuni kwamba unaweza kazi. Eneo linapatikana. Baada ya hapo wewe njoo ofisini kwa mbunge, sema lile eneo limekamilika. Wakati mimi nakwenda kumwambia Mama Samia Nagaga tunahitaji shule ya msingi, nitawapa mifuko kwanza ya kuanzia kazi iendelee. Kaa tu mwenyekiti. Wewe mtu wa maana bwana, utakie kusimama simama kama wale wahuni. Aliye karibu hapa hao anawaangalia angalia hao wenyevitii wetu waliotumwa na shetani wanaweza wakawasogelea sogelea. Namna hiyo naona mzee wetu yuko pale anahakikisha pale usalama upo. Baba asante sana. Nahakikisha hapo wewe ni pale za mwisho siku ya kufunga mlisimama wenye viti. Sawa wenye viti? Naomba msogee hapa ili watu wawaone kwamba mko timamu. Wote watatu msogee hapa. Pata wote wako timamu na afya zao ziko sawa. Wewe unaona kuna sura ya matatizo hapa. Sasa Naipanga oye. Sasa wana Naipanga tuelewane mambo mawili. La kwanza, lazima wana CCM tutembee kifua mbele kwa kazi kubwa tuliyoifanya. Lakini jambo la pili, huu moto tuliouwasha wa kutembea tembea kifua mbele mnacheza namna hii na kutamba Naipanga hapa, huu mwendo uendelee. Jamani, miaka 5 iliyopita ilikuwa huwezi kufanya hivi. Uongo kweli? Kweli nilisema pale, nilitoa ushauri wa bure pale kwenye kampeni wakati tunafunga. Niliwaambia kuna wakati pia nao kwenda kujichimbia shimo ukajifukia naye ni hekima. Si ndio jamani? Wangenielewa haya yangewakuta. Niliwaambia jambo moja tu, wewe usiende ukajichimbia shimo bila kusema, uage kwamba mimi nimechimba shimo mwenyewe, nimeamua kujifukia mwenyewe, asibuguziwe jirani wala babu. Si ndio jamani? Nilisema hivyo. Hawakunielewa. Sikio la kufa halisikii dawa. Mtihani kweli kweli. Lakini basi kwa namna hiyo hiyo waje tu, tunawapokea. Si ndio wana CCM? Twende tusimame imara hivi hivi mpaka wasome namba. Huu moto waliouona sasa, kwanza hawaamini kwamba Naipanga ndio hii kweli au ndio. Sasa Kumbusha uchaguzi wa mwaka 2020. Zinahesabiwa kura za mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi za Kiegei, amepata 500 na wa chama kile kingine amepata 2. Akasema haiwezekani. Sasa haiwezekani na nani? Je, uliweka wakala kule? Ndiyo. Amekuletea hesabu umepata 200, nimepata 3. Sasa wewe hata yule naye umwamini? Kama uliweka chizi, si wewe mwenyewe? CCM oye! Ushindi oye! Sasa uchaguzi umeisha. Uchaguzi umeisha. Sasa tuchape kazi, mwenyekiti wangu. Nitamwambia mwenyekiti wetu wa chama kwamba Naipanga kazi wamemaliza na wamesema hawatakuangusha tena, na mwakani hata kama usionekane wao kura wanakujazia. Nikaseme au nisiende kusema? CCM oye! Sio hivyo tu, nitakwenda kusema pia madiwani wote mwakani wameniambia watatokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini hata na mimi sio kijana, sio mzee bwana. Mungu akinipa uhai, mzee, sinafaa bado kidogo. Kama sifai mseme wana CCM hutoshi. Natosha na change na.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Ukiona shati linakukaa basi unafungua vifungo. Upate hewa.
Asante.
Twende twende twende.
Asante.
Jumatatu yeye kuanzia Ijumaa anasema walisema leo, wewe mpuuzi, Jumatatu. CCM oye! Korosho soko lilipofunguliwa wa kwanza 4,000 na kitu haijawahi kutokea. Lakini wakati tumefanya upanuzi hapo wa kituo cha afya, walisema maneno mengi hapa, lakini fedha zilizokuja hapa kwa ajili ya kupanua mradi wetu wa maji, nyinyi wana CCM ni mashahidi. Mimi niliwasemea nyinyi mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa kwenye kituo cha afya. Uongo kweli? Nilisema alionekana diwani pale siku ile zaidi ya diwani wenu wa maana, mbunge wa jimbo la Nachingwea. Nilisema na hela zimekuja, mradi wa maji ndio huo, mambo yanakwenda hapo. Vipi? Habari ya barabara, hili jambo letu jamani, sawa jamani. Habari ya barabara, wao hawajui A wala Z. Mbunge wa jimbo la Nachingwea ndio anajua na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Mkataba ukishasainiwa na ushamba wao wanafikiri siku ya pili magreda yanakuja. Unaona makatapila yanakuja basi na bulldozer, sio hivyo. Mkataba wa ujenzi wa barabara hiyo ya Masasi Nachingwea mpaka Liwale kilomita 175.
Mkataba tayari tangu mwaka jana mwezi wa 6. Kinachoendelea sasa ni kwenye hatua za manunuzi. Jamani, tuwafundishe hawa. Mikataba hii mikubwa sio ukishafanya saini basi siku ya pili makatapila yanakuja. Haiwi hivyo. Tukiwaambia mabelo wanasema ha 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 ha, namna gani hujui mambo? Na la leo mimi nawahakikishia kuwapo ushirikiano wote kwa kila muda. Nitaendelea kutoa utumishi uliotukuka kwenu. Nitaendelea kufanya kazi na nyie. Na popote mtakapokuwa mnanihitaji, popote mtakapokuwa mnanihitaji, ofisi yangu ipo, lakini ukiona ofisi kule ni mbali, hawa sasa ni ndugu zangu wa damu moja, si ndio jamani? Hawa wenyevitii wa serikali za vijiji, hawa ni ndugu zangu wa damu. Kwenye yale maeneo kama Chombati ambapo kuna diwani, wewe nenda kamuone diwani. Diwani pia ni sehemu ya wasaidizi wa mbunge wa jimbo. Muda wowote wao wana access ya kunipigia simu. Muda wote tunashauriana, lakini pia na kukumbushana maneno. Ndugu zangu wana Naipanga na kata za jirani, mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Na nitazunguka tena huku kote. Na bunge tunakwenda mwezi Januari, maana yake habari hiyo ni ya mwezi huu. Nataka nizunguke huko kote kwenye kila kata, tuseme mema yaliyofanyika kwenye awamu hii ya 6.
Karibu. Karibu.
Wazee wetu mtuombee.